Tunataka kushirika na wachawi. Nyi wachawi mliomo humu, utaki mizigo hiyo, hebu step forward, njoo mbele. Hebu tazama watoto wadogo kabisa kabisa. Wameshafundishwa uchawi na bibi zao na ndugu zao na majirani zao. Wa maumu, lakini usiku ni watu hatari sana. Amina. Hebu aliyekuwa kiongozi wa wachawi kabisa hapa kwenye kikosi chake ni nani? Wewe. Haya, hebu tuambie wewe jina. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kidogo tuanze na huyu dogo hapa. Tuambie jina lako nani?
Patrick Paulo Mayunga.
Unatokea wapi?
Natokea Shunu.
Wewe?
Natokea Shunu.
Shuru iko wapi? Kama niambie wewe ulikuwa nani kwenye ngazi yako ya uchawi?
Nilikuwa mkuu wa machifu.
Mkuu wa machifu. Kazi yako ilikuwa nini?
Kazi yangu ilikuwa ni kudhoofisha, unakuwa unaacha.
Unazoofisha?
Nazoofisha.
Unazoofisha nini?
Nakuwa nazoofisha watu.
Unazoofisha watu.
Ndio ilikuwa kazi yangu.
Ndio ilikuwa kazi yako.
Ndio.
Kuwazoofisha kwa maana gani?
Nakuwa nazoofisha. Nazoofisha.
Unawafanyaje yani ili wazoofike? Wafe? Umeshaua?
Sijawahi kuua.
Ulikuwa unafanya nini kazi yako?
Kazi yangu
Kwanza alikufundisha uchawi nani?
bibi
Bibi yako. Ukiwa na miaka mingapi sasa? Sasa hivi una miaka mingapi?
na miaka 8.
Ulianza uchawi na miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Kwa hiyo ulikuwa mkuu wa machifu. Chifu ni nani?
Ndio. Ndo mimi.
Sasa wewe ndio chifu mkuu, machifu. Chifu anakuwa na sifa gani chifu?
Mimi.
Haya, ulikuwa na sifa gani katika uchawi? Ulikuwa unaua, unatoa maelekezo, unashambulia makanisa. Hebu funguka tusikie.
Nilikuwa natuma. Nilikuwa natuma wanaenda.
Nani amemleta huyo? Hebu niambie, naona hata kujieleza bado labda ni dogo, I don't know. Yukoje? Unatoka wapi?
Mimi natokea Kahama.
Ndio.
Yaani mkuu wa machifu wa machifu. Dunia nzima naiongoza yeye. Baada ya shetani anafuata yeye.
Ndio alivyokuwa anakusimulia.
Ndiyo alivyosema. Kwa hata kama mko mkiomba hapa yeye hawezi kupigwa. Shetani anasimama na anapigwa yeye.
Anapigwa shetani.
Ndiyo.
Huyo anamwacha.
Ndiyo, anamkingia kifua. Ndiyo.
Kazi yake nyingine ilikuwa nini anachokwambia?
Kazi yake ilikuwa ni kuangusha wachungaji na makanisa yenye nguvu. Alikuwa anafanya kazi yeye na shetani. Na wewe bibi yake alikuwa ni mkuu wa anga, anazuia maombi ya watakatifu.
Okay. Bibi yake huyo alishakufa?
Ndiyo. Yupo hai.
Yupo hai.
Ndiyo.
Wanaishi wapi?
Anaishi Kahama.
Kama.
Ndiyo. Kwa alipewa uchawi na bibi yake akiwa bado hatajitambui. Ndiyo.
Kwa hiyo akiingia kwenye makanisa anafanya nini?
Anawaangusha wachungaji, anawakamata watakatifu na kuwaangusha. Ndiyo.
Ulikuwa unafanyaje wewe?
Alikuwa anafanya kazi bahari nyeusi. Alikuwa anafanya kazi bahari nyeusi. Alikuwa anafanya kazi pamoja na Lucifer na bibi yake. Kwa hiyo alikuwa na cheo kikubwa kutokana na nyota alionayo.
Okay.
Alikuwa nyota yake ina uwezo wa kuwagaia mafrimasoni mali na utajiri na isipungukiwe.
Okay.
Ndiyo.
Tuambie, ulikuwa unawafanyaje watakatifu?
Nilikuwa naangusha makanisani.
Unakuja mwenyewe unatuma watu wako.
Nilikuwa natuma, saa nyingine wanaenda peke yangu. Ndio.
Unawaangushaje sasa? Waache imani, waache maombi, waache uchungaji.
Ndio.
Unawafanyaje?
Nilikuwa naangusha. Afu
Aya. Sasa hebu tuambie, hao wanaosukasuka manywele ulikuwa mnawafanyaje?
nilikuwa naandika.
Tulikuwa tunaandika kuzimu. Kila anayesuka.
Kila anayesuka. Unamwandika ili iweje?
Namwandikia, naweka mashtaka, ametumia bidhaa zetu.
Unaandikia mashtaka umetumia bidhaa zenu. Kwa kila anayevaa mnaandika kitabu.
Namwandika, namfunga.
Ukishamaliza kumwandika unamfunga. Unamfunga ili iweje?
Nafunga nafsi yake. Anakuwa maskini.
Anakuwa sikii kabisa. Kwa hiyo asikia, hawezi kumhubiri akaelewa.
Anakuwa maskini.
Anakuwa maskini.
Na tulikuwa tunakamata mama ambao hatoi sadaka.
Mnawakamata sio toa sadaka, mnafanya nini?
Nakamata.
Mnakamata nafsi zao. Mnazifunga.
Ndio.
Alafu yeye inakuwaje akishamfunga?
Nimfunga anabaki hivyo hivyo, kwa hajitambui. Ndio.
Wewe ulikuwa namba ngapi kwenye uchawi?
Namba 2.
Kule kuzimu mnapewa namba. Cheo chako kitu gani kingine?
Mimi cheo changu ilikuwa cha pili. Na kodi namba yangu ilikuwa 23.
Kwa hiyo unakuwa namba 2 alafu na namba 23.
Ndio.
23 ni ya nini? Kodi namba.
Ndio.
Hebu mpe kwanza mamake aseme,
Kodi namba ni namba ambayo wanatumia kwenda kwenye uchawi. Lakini namba 2 aliyoitaja ni plate namba. Hiyo huwa wanaficha wachawi, huwa waisemi, ila ni cheo.
Kwa hiyo mtu akituambia ameacha uchawi hapa, akitaja namba 1 tusimwamini.
Ndio.
Mpaka ataje plate number.
Yeye anasema kwamba kule huwa unapewa namba 2, lazima uwe na cheo. Kwa sababu ukitaja ile namba ya cheo ina maana na ukataja namba ya plate nani kodi namba na plate namba zote zikachomwa. Ukirudi nyuma hata kwenye wokovu, ukarudi kwa shetani, unakuwa mtumwa. Kwa hiyo lazima aifiche ile moja ya cheo ili akirudi nyuma, akirudi kule kwa shetani anakuwa na cheo.
Kwa hiyo huwa waachi vyote. Wakisimama hapa wanatudanganya tu, wanataja namba moja.
Wanatoa kodi namba 2, hawasemi plate number.
Hebu Benedict njoo tuambie plate number yako bwana. Hujawahi kutuambia. Mama mkija hapa mtuambie plate number. Tuambie ulikuwa na plate number ngapi?
Shalom. Kwa jinsi alivyoeleza huyu mtoto, anasema ameoa watu wawili.
Plate number. Plate number yako ni ipi?
Plate number yangu mimi? Hapana.
Kodi number?
Huyu mtoto labda amewaeleza vingine.
Kodi number?
Kodi namba yangu mimi ilikuwa ni namba 24.
Plate number?
Nilikuwa sina. Huyu mtoto ulikuwa namba ngapi?
Ngoja kwanza. Yeye huyu anasema alikuona kwenye TV. Akasema yule Benedicto hajaokoka kwa sababu hajataja plate number. Wanasema yule akitaka mchawi yote akitaka kuacha atambe ataje namba ya cheo na ile namba ya kupitiana kwenda kwenye uchawi. Sasa mara nyingi wakija hapa wanatajia ile moja moja wanaificha. Na huyo alikuwa chifu, mkuu wa machifu, alikuwa anaishi Bahari Nyeusi. Wewe ulikuwa unaishi Mbagala.
Wewe taji yako ilikuwa unatumia taji gani? Yeye Benedicto.
Taji yangu mimi ndio kwa natumia ile taji ya kifalme. Ina nyoka hapa. Yaani ni taji ya nyoka. Hapa ina kichwa cha nyoka afu kama yani nyoka kama ameachama hivi.
Okay.
Yeye taji mwanangu aliyokuwa nayo alikuwa anatembea na taji ya nyoka, alikuwa anatembea na Lucifer mwenyewe. Lucifer ndio alikuwa anamuongoza.
Kwa hiyo wote kule wanataja nyoka ziko juu hivi.
Yaani yeye alikuwa na Lucifer alikuwa anakaa kichwani, mjumbe wa shetani. Alikuwa anatembea na nyoka kichwani.
Kwa ni kwamba alikuwa na mamlaka kubwa zaidi.
Yaani licha tu kwamba taji, yaani nyoka amekuwa amejitengeneza kama taji.
Nyoka amemvingisha kichwani. Aha, hebu tuambie, mtu akiacha uchawi anatakiwa ataje zote mbili?
Zote.
Wewe unapewa mbili.
Ndio.
Mmoja ni ya nini?
Ni ya cheo, nyingine kuitiwa.
Aha. Kwa hiyo mtu akisema ameacha uchawi lazima ataje zote.
Ndio.
Ili siku akija kurudi kule shetani amweke mtumwa. Kwa hiyo usipotaja mbili, ukitaja moja maana yake baadaye utafanya nini? Utarudi ili usije ukapata madhara. Sasa Benedicto hujatuambia plate number ipi ya pili, kwa sababu wachawi wote wanaokuja hapa ndio maana wanarudi nyuma, kwa sababu hawataji zote. Huyu alipomuona tu alimskani huyu akaona huyu bado. Anasema yule kijana yule bado, mpaka mtu akitaka kuacha kabisa ataje namba mbili. Ametupa maarifa ambayo tulikuwa tuyajui. Anamwambiaje? Yeye walikuwa wanaishi Black Sea, kule bahari nyeusi Urusi huko ndio kuna Black Sea. Sasa kule bahari nyeusi ndiko waliko mashetani wa ngazi ya juu. Kwa hiyo maelezo yake usione hawezi kusema hapa, kina kifunguka kipata mtu kufunguka na wewe kusimama mbele za watu kama hivi ni shida kidogo. Ingawa kule kuzimu unakuwa na uwezo wa kuzungumza na mamilioni ya watu. Amina. Sasa anasema alivyoangalia, anasema tumeacha uchawi, anasema mtu akitaka kuacha uchawi ataje zote mbili kama mimi. Kwa sababu yeye ameacha uchawi, kodi namba na plate namba. Amina. Wakikutajia moja, huyo mtu anaweza kufanya nini? Kule shetani au alikuwa anamuona kwamba huyu anaweza akaenda baadaye akafanya nini? Tukampokea. Akawa ameenda kama mpelelezi tu kuja kutuletea habari. Lakini mtu anayeacha uchawi anataja zote, kitu ambacho tulikuwa tujui. Kwa hiyo kuendelea kwa kamata kamata hawa tunajua mbinu za. Kwa hiyo tukianza kupiga ni plate number na kodi number. Haya mambo ni ulimwengu wa roho. Wewe ambaye uko ulimwengu wa roho huwezi kuelewa tunafanya vitu gani hapa. Hii sisi tunaoelewana lugha hii ndio tunazungumza lugha yetu, tunaelewana. Mwenye kabila nyingine sio kabila ya wokovu, hatuelewi. Anaona malualua, anaona kama tunadanganya. Lakini waulizeni hawa machifu kwenye ufalme wa giza, na sisi vita yetu ni ya rohoni. Mambo haya tunapambana katika ulimwengu wa roho. Mtu aliyoko mwilini haelewi chochote, anasema ni waongo, wanaonga, anaishia hapo kwa sababu hakuna anachoelewa. Lakini aliyeokoka vizuri anajua nini kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kukamata chifu kama huyu mkuu wa machifu sio kazi ndogo. Huyu kumtoa kaacha uchawi sio kazi. Tuambie, wewe umekabidhi plate zako zote, umezitaja?
Ndio.
Ni ipi na ipi?
2 na 23.
2 na 23.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yote akiacha uchawi ni lazima ataje.
Ndio.
Akitaja moja
Anakuwa hajielewi, lakini anakuwa yupo huko kuzimu.
Okay, kwa hiyo anaweza kurudi akapokelewa.
Lakini anakuwa hajitambui.
Anakuwa jitambui.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kazi yako ulikuwa unaagiza machifu waende.
Ndio.
Ulipewa cheo kikubwa.
Ndio.
Mkawa mnaishi wapi?
Bahari Nyeusi.
Bahari Nyeusi. Sasa mtu wa mwilini kwambia Bahari Nyeusi anaijua?
Ndio.
Sisi duniani tunaona Black Sea, Caspian, Urusi, lakini huenda sio Urusi. Kuna bahari yao nyeusi nyingine. Amina. Kwa sababu mambo yao sio ulimwengu wa mwili wa kawaida, akili zetu haziambui chochote. Niambie, wewe ilikuwaje ukaacha uchawi?
Mimi nilipoachia uchawi nikaama. Ndio niliponaswa.
Ulinasiwa Kahama, Kanani. Ulienda kufanya nini?
Alikuwa hapo Imeda. Imeda ndio alikuwa hapo. Nilienda mara ya kwanza nikaingia.
Kanisani.
Nikaingia nikatoka. Siku ya pili nikaingia nikaishiwa nguvu. Ile ya tatu ndo nikaishiwa zote.
Yes. Ukadondoka.
Sikudondoka.
Ila nguvu zikaisha. Ukiminyaminya hamna kitu.
Ndio.
Ulikuwa unatembea na taji, ulikuwa umechanjwa chale.
Mizi ya chanja chanjo.
Ulipewa tu taji
Nilipewa nyoka.
kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo nyoka akaondoka. Ulipoenda kule, alikimbia, nguvu zikaisha.
Alikimbia. Ndio.
Piga makofi na vigelegele. Sasa ungeweza kufunguka kama Benedicto ungetusaidia sana. Sasa huyu kufunguka bado hajakaa sasa, ana mambo mengi, maana chifu wa kichawi sio mchezo. Hebu kwanza kaa pembeni. Tutarudi hapa.
Hebu kwanza tumsikie mzee hapa. Sogea hapa. Sogea kwanza. Sogea hapa kwanza. Sogea hapa. Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Songea Liganga.
Songea Ligata.
Liganga.
Liganga. Kazi yako ilikuwa nini?
Askofu wangu
Ulikuwaje ukawa ulianza uchawi na miaka mingapi?
mimi nilikuwa na miaka 5.
Miaka 5.
Alinipeleka mzee kwenye mila. Yaani mzee wangu alikuwa Mbena.
Alikuwa
Mbena wakifanya.
Mbena.
Wakifanya. Kwa mila zao za Kibena. Mtoto kishazaa kokote kule, pawe pale pale hata kule wapi. Sasa kwa vile alikuja Ruvuma toka ujana wake. Alioa mama wa Kingoni kule Liganga, ndio nikazaliwa mimi. Sasa shida ya mama. Yaani hii shida ya mama ilimkuta toka zamani. Mama inaonekana alikaa miaka mingi sana kwenye ukoo wake.
Cha.
Bila kupata familia.
Okay.
Sasa kipindi anamchumbia mzee Mlelwa, kaka yake akamwambia hivi, ukoo kina Monji pale Liganga. Akamwambia si dada yetu amekaa miaka mingi hapa, hatuwezi kujua kama anaweza kuwa na nani na riziki. Hawezi kukuzalia mtoto huyu. Unaona? Hawezi kukuzalia kwa sababu umri umeenda, hapo isitoshe hatumsikii habari yote kutaka mwanaume. Baba yangu akasema mimi huyu nitamuweza kwa sababu yeye kwa vile mchawi akajua mimi nitapeleka wachawi wenzangu lazima mpaka nipate mtoto.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo alipoenda kutembea kwa waganga mpaka inakuja kupatikana mimba, maana mimi ni wa pili. Alipatikana kwanza dada yangu akafa bado mchanga tu. Toka hapo akahangaika tena kwa waganga ndio nikaja kuzaliwa mimi. Na mimi story wale kuja kunipa wakasema hata wewe umenusurika kufa, tumehangaika sana kwa waganga. Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya kufika umri wa miaka 5 toka pale Liganga ndio akawa amenipeleka kule. Sasa sijui alinipeleka kabla, lakini mpaka mimi najifahamu nina miaka 5 ndio alinipeleka Njombe Kifanya kwao kwenye mila ya mizimu.
Okay.
Ndio chimbuko la mimi kupata vitu kama hivyo huko kwenye mizimu.
Uko sawa. Ukawa unafanya nini baadaye?
Sasa baadaye baada ya kuonekana pale nimelishwa hivi ule uchawi. Kwa hiyo nikawa sasa naendelea na uchawi, sasa kuendelea kula nyama za watu. Toka hapo kule kuzimu sasa alipeleka kuzimu. Kutoka pale. Sasa usirishia nimilikisha. Kwa hiyo usiku anakuja bibi. Ananichukua pale anaenda kunifanyisha kazi za kichawi zenyewe.
Yule aliyefariki
Aliyefariki bibi mzaa baba mwenyewe sasa.
anakuja.
Anakuja ananichukua ananipeleka kwenye uchawi. Toka hapo nimekuwa. Baadaye Lucifer akaona kumbe hiki kifaa kinafaa sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo sasa mimi nilivyokuwa nimekuwa tayari na uwezo wa kufanya mimi, ndio pale nikafanya sasa, nikaanza na mimi kuua sasa. Nikaanza kuua, lakini kipindi hicho bwana nipeleka kule kwenye mira, nililia sana njiani, toka kifanye njiani mpaka pale kijijini mpaka kwenda polini kwenye huko mahameni huko ni mbali, mwendo wa siku nzima 12 12 ya jioni marafiki. Hasa sasa kipindi tunaenda huko kitu kitokea Songea, tunafika pale tunaenda kila mwaka, yani wao madhehebu yao kila mwaka lazima wakatambike kwenye mizimu. Na kama kuna mbena hapa anaweza kushuhudia wabena wanafanyaje, sionekana labda anajipendekeza. Kwa hiyo sasa kule njiani kipindi naenda mimi nimepita kulia njia nzima, alafu namuuliza mzee, mama tulimwacha huku mwaka 78. Kwa hiyo nikamwambia mzee, huku tunaenda wapi? Huku napita kulia. Sasa wao wanakunipeleka sio wanakujua wao, mimi walikuwa wananificha. Ananiambia wewe twende tu, karibu tunafika. Masaa yanakopotea mpaka jua linazama. Wewe sema tu karibu tunafika, karibu tunafika. Baadaye mpaka giza, unaona? Tukalala. Tulivyolala siku ya pili pale tumeamka pale, nikaona tu wanashughulika na mambo ya kuchinja mang'ombe. Unaona, wanachanga changanya na madawa dawa yao nini, wakatulisha pale. Ndio chimbuko la mimi kupata uchawi ndio kule. Mzee wangu ndiye alinipeleka kule. Unaona? Kwa hiyo sasa nikawa mimi baada ya kuonekana Lucifer na yeye anaona kifaa cha maana, basi nikawa sasa nimeendelea kuona kazi kama hiyo kwa miaka mingi mpaka leo. Unaona?
Leo una miaka mingapi?
Mpaka saa hizi na miaka 53.
Kwa hiyo muda wote unaua watu.
Mimi muda wote nafanya kazi hiyo.
Kwa hiyo umeua maelfu.
Maelfu.
Unawafanyaje? Unawauaje?
Anaua kule kuzimu nilikuwa nimepata pete.
Aha.
Na Lucifer mwenyewe nilipata pete. Kuua kwenye si kama watu wa mitaani. Mimi nilikuwa napenda kwenye magari.
Unaua kwenye magari.
Kwenye magari afu toka hapo mimi kule oda yake anataka damu.
Kwa kweli ulikuwa unapindua gari wewe.
Pindua gari napeleka kule damu. Kiasi gani unaweza kupangia bwana kwa siku ya leo au baada ya mwezi mmoja lete hapa labda lita 20 au lita 40. Basi mimi nazipateje? Basi nilikuwa na nguvu ya kupitia pete.
Okay. Ukifika barabarani unafanyaje?
Nikifika barabarani nikiwa na pete ile, maana naonyesha tu gari kama inatoka kule. Lakini kipindi hicho na miaka ile mpaka unakuja wokovu sasa ndio nimekuja kuona kuna mabadiliko, lakini kipindi kile pale hakuna kizuizi chochote kwenye gari.
Kwa sababu hakuna mtu yeyote mwenye nguvu yoyote ya kukunizidi mimi.
Ya kukuzidi wewe. Ulikuwa unaona, unascan, unaona ile gari inakuja.
Naona gari ile pale na ina abiria wangapi, najua. Je, wa kunyongo wao wote au wachache? Kwa sababu unaangalia, je, kuna watu wangapi? Unaweza kujua tu pale na wataka wangapi, basi ndio unachagua wale wanaweza wakafa tu wale wale, na wengine wakapata ajali na gari ikaendelea.
Kwa hiyo ukiona gari unasugua au unadondosha pete chini?
Hamna, naombereza tu. Na nuizia tu hii gari naye kuja. Mimi nataka hapa hii gari iangukie upande huu. Inavyoangukia huku watu wakufa wawe kadhaa kama watano watano, inategemea na gari imebeba watu wangapi. Unaona? Kwa hiyo kama imebeba watu 50, mimi damu zangu zinaweza kutosha watu 20, basi mimi nagawa wale wale 20. Na wale wanakufa, basi mimi nakufa kwenyewe kama kufa, maana hata damu hamna. Maki zinabaki tumboni, zinanyonywa pale safari. Ndio maana hata vifo hivi vya ghafla hivi, usione vifo askofu watu wa ghafla hawa mara moja wanalipulia tu pop kuzimu.
Wanaondoka.
Unaona? Kwa hiyo damu pale haiwezi kubaki pale, na kama inabaki tuone tu kama alama.
Okay.
Unaona?
I see.
Kwa hiyo nimeendelea na kazi kwa miaka mingi. Lakini nachoshukuru baada ya kupata harvest chimbo
Harvest. Kabla tujaja kwanza kwenye harvest. Kwa hiyo wewe ulikuwa msikilize, alikuwa anasugua pete, anascan gari, mnaona mko wangapi, alafu ananuiza. Gari hilo likifika hapa nataka watu 20 liangukie kushoto, alafu watu 20. Titi driver inakuwaje driver aone?
inategemeana. Dereva akigundua gari, kwa sababu ina asili yake si lazima ianze kuyumba. Kwa hiyo inavyoyumba yumba yeye wa kwanza kuruka.
Sawa.
Lakini mimi nikiamua na yeye mwenyewe na mnyonga na yeye mwenyewe. Kwa hiyo linadondokia kule kule anakutaka yeye kurukia kule.
Okay.
Unaona? Ndio maana dereva mara nyingi hata ukiona ameferi breki, gari huwa analibamizia upande wa pili arukie kule. Ndio maana madereva mara nyingi hawafi wao.
Sawa kabisa.
Wanapindua upande mwingine yeye anarukia kule. Unaona, ndio mara nyingi.
Okay.
Lakini sasa sisi kwa vile tunajua wewe ndio unayekuwa dereva, basi wewe kwanza kukunyonga wewe mwenyewe tunapindulia kule kule kwake kule. Unaona?
Huko kwa sababu ni mlengo mnamhitaji.
Kule kule. Leo mlengo yeye mwenyewe.
I say.
Na inategemeana katika udereva wake. Je, hawa watu wanaendeshaga vizuri au vipi? Inategemeana na oda yake. Sasa kama anatembeza vizuri, basi unajua huyu kumbe sivyo. Kwa sababu kule pamoja na kupata oda, lakini wewe unaangalia na huruma, lazima Mungu anakupa bana, hao watakatifu wangu. Unaona? Kwa hiyo hapo bana wewe kiasi chako ni hiki, basi wengine wabaki. Lakini kinyume na hapo Lucifer yeye hataki baki kitu.
Anataka wote waende.
Wote waende anaotaka yeye. Lakini mimi kipindi hicho nashughulika na shughuli hizi mpaka nimekuja kuokoka 2017. Nimepata madhabahu, lakini bado kilio changu kile kile cha kuonekana hii kazi mimi siitaki. Lakini nguvu ya kuonekana kuweza kuacha vitu vile ilikuwa hamna. Nimehangaika hivyo lakini sikupata msaada.
Ngoja kidogo. Pamoja na kazi yake ya kuua watu kwa miaka 50, kazi nyingine ilikuwa ni ipi?
Kazi ya kichawi ni hiyo tu. Kazi ya kichawi ni oda tu ya kuua.
Ulikuwa wewe unaua watu.
Kule kuna makundi mbalimbali.
Aha.
Sasa inategemea wewe una kikundi gani, una kitengo gani. Unaona?
Okay. Inategemea na kitengo.
Kitengo kule kuna vitengo vingi. Kama vilivyokuwa huku, wewe cha ujenzi, wewe usiji cha idara ya maji, wewe nani sijui ndio hivi. Unaona? Sasa mimi nyota yangu kwa alivyo Lucifer akaona wewe nyota hii na ujasiri ulionao, wewe kazi unaweza kufanya. Kwa hiyo mimi nikaona kama mimi ndio nikapewa kitengo hicho cha kuua watu kwa kupitia magari, kwa sababu yanakuwa na watu wengi.
Cha kuua watu. Kwa hiyo unakuwa unabeba damu ndio shughuli yako tu. Miaka yote hii unapeleka kuzimu.
Miaka yote napeleka kuzimu.
Unapeleka kuzimu. Aha, kwa hiyo ukuwa na kazi nyingine labda kuzofisha makanisa.
Kazi kuzofisha makanisa nako nimepitia. Nikiona uchungaji ndio kama hivi ndio waliokuwa wadhaifu ndio hivyo nachukua, na mchungaji mwenyewe nafsi yake napeleka kule. Kule yeye akikamatwa basi na yeye mwenyewe anaenda kutolea hesabu yeye mwenyewe. Kanisani kwako je, una watu wangapi? Na watu hao wanaangalia wanyota, wapo wawili watatu, je, inawezekanaje? Bwana, sasa kama inawezekana basi tuwe kafara. Lakini sasa kila akiangalia kama wapo wengine ambao wanayemshinda nguvu yeye mwenyewe anashindwa. Kwa hiyo na mchungaji anafika mahali sasa na yeye anakuwa kwa vile amezoesha nguvu, hana nguvu, basi anakuwa na yeye anatumika kule kule sasa.
Okay. Kwa hiyo mchungaji akija kuzimu kutafuta, anakuja kutafuta nguvu kuzimu.
Nguvu kuzimu mchungaji anaenda yeye mwenyewe akitaka. Na kuna nguvu naye mpeleka, kama mimi nikitaka kuwapeleka na wapeleka kwa sababu ninapewa oda.
Okay.
Bae, lete watu wa mtindo huu, wapo. Sasa ukiona wapo basi unapeleka oda bana wapo. Sasa kwa wanaeenda kwa tamaa ya kutaka tu utajiri au watu wapate wengi, wale wanaenda wenyewe kwa tamaa zao.
Okay.
Wale wanaenda kwa tamaa zao wenyewe.
Wanaenda kufunga mikataba.
Wanaenda kufunga mikataba wenyewe kuonekana sasa kule kwa vile wao wanataka kanisa lao liwe na watu wengi, kipato kiwe kingi. Ndio maana sheria ya askofu mkuu ya hapa ya Kanani ni ngumu, na maana kuacha kule kwao ni wachache sana wanaokuja Kanani waliojikanana kweli na kuacha madhehebu yao kama mengine na kuingia Kanani. Unaona? Lakini kinyume na hapo kule wao hawana msaada. Lucifer wale ni mboga zao muda wote, anakitaka tu. Anawafanyisha kazi anavyotaka. Unaona? Amina.
I say. Kumbe ukisha kuna wachungaji wanaenda kuzimu kutafuta nguvu.
Wapo wengi tu.
Wanasaini mikataba kule.
Wanasaini mikataba.
Anaskani kanisa lake, anaona wenye nyota anachukua.
Anachukua nyota. Unaona? Lakini pamoja na kuchukua nyota, kama kuna uwezekano wa msaada, maana kama kupitia Kanani, ndio maana mimi nachosifia Kanani kupitia TV niliyoangalia, maana msaada wenyewe ni Kanani. Mungu aliyopo hapa si wa mchezo. Ndio maana hata mimi pamoja alikuwa ananipa oda hizo, nikamwambia kwa Kanani mimi habari hizo siwezi. Tulipokuwa tumeshindana, mimi nikamwambia bwana kazi yako naacha.
Alikutuma Kanani?
Alinituma, nikamkatalia kule kule. Nikamwambia bwana cha Lucifer, nimekufanyia kazi kwa miaka mingi. Sasa zamu yako wewe imeisha. Nataka nimtumikie Mungu wa kweli, kwa sababu nina mke na familia.
Okay.
Familia yangu inakuwa inaishi kwa shida, ndoa yangu tena ndio shida. Kwa sababu gani? Hii siri imeshatoka kwa kuonekana mimi ni mchawi. Sasa nabakije na uchawi na Mungu nampenda kumtumikia? Toka 2017 nimeokoka mpaka saa hizi, lakini bado vitu hivi naendelea navyo kwa sababu sina pa kutua mizigo kama hii.
Okay. Unavyo mpaka sasa?
Vitu sina kwa sababu mimi nilirithishwa tu.
Ile aulishishwa tu kachanjiwa.
Nilirithishwa, yani nililishwa vitu vya kulishwa.
Ni vitu vya kulishwa unavyo.
Kulishwa,
Unajaribu kuvitoa haiwezekani.
yani hapo mimi nililishwa tu kama kulishwa nyama zile kule porini kule. Unaona? Ndio mila za Kibena.
I say.
Sio kuonekana ukanivisha hirizi hivi. Hamna. Nililishwa tu na kuchanjwa.
Unalishwa. Okay. Kwa hiyo ikifika usiku wanakupitia uende kupaa.
Wewe wananipitia.
Unaondoka. Kwa sababu utaki, lakini utaka unaenda.
Naondoka. Nalazimishwa tu, yani nalazimishwa.
Utaki unaenda, unataka unaenda.
Ndio hivyo. Yani nikiwa na msimamo kwa muda huu, nikiwa na maombi naweza nikakaa hata mwezi, nikijizuka tu maombi kidogo tayari wananibeba.
Wanakubeba.
Unaona? Sasa mchungaji mwenyewe ndio kijana wangu, kupitia Harvest hii baada ya maombi ndio nimeenda kukombolewa kule kuzimu jumla. Unaona? Ndio baba, ndio huyu mwanangu mchungaji akaniambia hivi, wewe kwa ushuhuda huu nenda mpaka kule kule Karagwe, ushuhuda ukatoe kanisani, akakuone na askofu mkuu. Kama kweli unakataa vitu hivi nenda kule kule. Unaona? Unaona?
Mtoto wako mwenyewe yuko wapi?
Askofu huyu hapa na yeye mchungaji mwenyewe kule kijana wangu.
Hebu tuambie.
Shalom. Historia ya baba huyo, kijana wake ni wale viongozi ambao niwaweka kwenye vituo ambao sasa hivi wako hapa kwenye masomo ya uchungaji, ambao watawekewa mikono hao wachungaji.
Ndio. Sawa. Hawasikii, sauti yako iko chini.
Sasa wakati walipiga simu, kijana wake alipiga simu wakati anaangalia Harvest TV. Alipiga simu mwenye baba, ukampa namba zangu kama tunavyofanya.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo baada ya kumpa namba yangu, nikaenda kwao, nyumbani kwao kunaitwa Liganga. Nilivyoenda, yule kijana wake kweli aliamua kuacha kabisa kule kwenye dhehebu la TAG, akasema moja kwa moja anajiunga na Kanani. Nikamwambia mna shida. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikamwambia waje kwanza mjini pale Songea. Waliofika tukashiriki wote ibada, ndio wakajikana moja kwa moja na kusema sisi haturudi tena kwenye dhehebu la EGT, lakini baba yetu ni mchawi. Nikamwambia mna shida, ambaye ni huyu sasa.
Ambaye ndio huyo hapo.
Nikamwambia je kufanya kwa sababu mchawi yuko ndani kwenu. Nikawafundisha tu jinsi ya kuomba. Kazi yenu kuomba, maombi ya kukanyaga ni kila siku, hamna kuachia. Sasa walioendelea na maombi, ndipo baba huyu akasema hivi, mimi sasa basi uchawi. Akaanza kuzungumza mwenyewe kwa mtoto wake kwamba uchawi sasa basi, na ninachotaka kufanya sasa, kwa sababu Mungu mwenyewe nimesikia sauti ananiambia nikiendelea na uchawi nitakufa. Kwa hiyo hapa sasa sina namna, lazima uchawi niuache. Maombi yenyewe Kanani mabaya sana. Nimekaa makanisa yote tangu nilivyosema 2017. Amekuwa alikuwa TG huko, lakini bado alikuwa ni mchawi. Huko na mchungaji mwenyewe ni mchawi, na alikuwa anataka kumuua mke wake. Sasa baada ya kuja Kanani imeshindikana. Kwa hiyo hapa amesema, nikasema kama umesaenda kweli basi tukuone, tuendelee na maombi. Wale vijana kwa wanaomba sana, anaitwa Fred. Sijui kama yuko hapa, labda anaweza kuelezea vizuri.
Anaitwa nani?
Fred ambaye Fred Mlelo.
Fred njoo. Fred Rema. Alikuwa Fred Rema yupo?
Fred, popote ulipo njoo. Ndio mtoto wake yeye huyu. Oh yeah.
Aha, ndio. Asante sana. Njoo tuambie vizuri.
Kijana jasiri sana wewe. Fanya maombi kweli ganga mpaka baba amesalimu amri.
Amina. Hebu simama hapa. Tuambie Fred, karibu hapa. Ehe. Tuambie, huyu ndio babako?
Ndio, ndio.
Ehe.
Shalom kanisa. Amina, amina. Nawapenda sana kanisa. Nawapenda sana. Nilikuwa kila siku naombea baba askofu, naombea Mama Stella Rafaeli, naombea James na Light, naombea Dada Sara, Madam Liberata, naombea Kapesa, naombea wote kanani karibia Thompson, naombea karibia wengi nilikuwa naombea na kabisa kwenye maombi. Naamini Kanani mimi nifungua kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nilikuwa katibu wa TAG, baada ya kuona tu Harvest TV na kijana wangu tena mwingine mmoja, tuliondoka watu watatu. Mimi nikamwambia mke wangu tuondoke, na mke wangu kweli alipata maono tukaondoka. Baada ya kwenda Songea, kuingia tu Songea ile kwa askofu hapo Petro Yohana, wanasema wenyewe bulldozer hapo. Tulipotoka pale kufika nyumbani, baada ya kupata mafunzo ya kisheria, yani ya kiaskari, tukarudi nyumbani. Na siku hiyo kutoka mwaka mpya, ilikuwa ni mwaka mpya. Baba askofu alifundisha somo.
Amen. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mnamuelewa? Kama unatoka Burundi kuja kuelewa utapata shida. Unakuwa mwingine unashika, mwingine ufanye nini? Yanaruka kabisa uelewe, anasema kama chacharani. Kama amelishwa memory card. Sasa huyu ndio babako. Huyu ndio babako.
Huyu ndio babangu mzazi.
Mchawi.
Huyu ndio alikuwa kikwazo kwenye familia sisi tulikuwa tunapitia mateso, shida, changamoto. Huyu ndio alikuwa kikwazo. Lakini kwa Kanani yeye mwenyewe amekubali, amesurrender. Yeye mwenyewe ametii. Ametii amri, amekubali kazi. Yaani hapa hana ubishi, amekubali.
Ngoja kidogo. Pole pole. Kwa hiyo alikuwa anawaroga nyinyi.
Alikuwa anatutesa sana. Yaani alikuwa anafanya kazi nyingi. Yaani alikuwa na Yusuf mwenyewe agent, alikuwa analala kila nyumba, anapita kulala na wanawake hata kiuchawi. Kazi unazoziona wewe za kishetani zile zote amefanya huyo. Toka na miaka 5 mpaka leo juzi amefanya kazi gani? Amefanya kazi. Lakini kupitia Kanani, Baba Askofu ulifundisha somo mwaka mpya ukasema mwaka huu mambo matatu tu: maombi kama kazi, utakatifu na kuigeuzia mgongo dunia. Tukaanza nayo hiyo hiyo. Ametubu, amekubali.
Tukasema mchawi atubu ama afe ama okoke, si ndio?
Amina.
Huyu akaona sasa nakufa, akaokoka.
Amri ya kijeshi, mimi silikuwa Mungu mwambie Mungu, maombi mawili tu, kufa ama kutubu, basi tumemaliza kazi. Tukaanza kukanyaga kila siku toka mwezi wa kwanza mpaka unafika mwezi wa sita, shughuli imeisha. Mpaka leo shughuli imeisha hapa. Hana safari.
Yesu! Yesu! Yesu!
Amen. Kumbe alikuwa kwenye makanisa anaendelea kuroga.
Anaroga sana na sikikose akwa peke yake. Na mimi kweli gango wananiunda sana, lakini kila ananifuatilia wote wanaenda chini. Upepo umekuwa ni mkali na maombi sisi kila siku. Yaani wachawi wenyewe wamekubali. Ligi yanga ile sasa kisogea pale, kama wanakanani unaingia pale, wanakuogopa. Wanajua Kanani sio masiala. Yaani kama wanajua Kanani tunakufa, mwaka tunakufa. Na mimi nimwambia kila atakayefuatia huduma hii, safari kumzika ama kutubu. Mambo mawili tu.
Yesu! Yesu!
Amen. Asante. Kumbe alijaribu sana Kanani kuroga huyu bwana.
Ameloga sana. Yaani alichokifanya maajenti wanajua. Tulivyoenda Songea kurudi nyumbani tumekuta yeye anasema mimi ndo nitakuwa mshirika wako namba 1 hapa. Kumbe amekuja kwa kazi maalum. Sisi tukasema haina shida, kama mmezoea kutuchezea TAG huko, hapa safari kimewaka. Hii safari kimewaka, tupo Kanani. Na uzuri wenyewe tulikuwa tunamfuata baba askofu masomo kila siku, tunajifunza mbinu za kiaskari za kuingia, mambo ya kuklona nini, kazi imeisha. Kazi imeisha.
Yesu! Yesu! Yesu!
Amen.
Kazi imeisha. Sasa tuendelee au tukale kwanza? Amsikii njaa tena. Sikiliza. Umemsikia kijana anazungumza? Ni mfuatiliaji mzuri wa Harvest. Amejifunza yale masomo, amepata maarifa. Sio masuala ya kuwekea mikono na kunywa maji. Bandikie mikono, bandikie mikono. Kuna wengine wanataka niwaombee azifu ni vidonge. Asubuhi mpige baba askofu. Naomba unipepe maombi kidogo. Mchana niombepo tena kidogo. Usiku niombepo tena kidogo. Hapana, hivyo utakaa hivyo utakuwa mtumwa tu. Unatakiwa ujue uwe na maarifa. Ndio maana nikasema tafuteni madhabahu. Kinachomshinda shetani ni maarifa, sio maombi. Maombi ni kitu kidogo. Maarifa. Kwa sababu Mungu amesema nimewapa amri ya kukanyaga. Kwa hiyo sisi already tuna amri, tumekuwa delegated authority. Tunayo, lakini tunachokosa, tumepewa bunduki, hatuna silaha, hatuna risasi. Sasa risasi ndio unapewa na mwalimu mwenye maarifa. Kanisa ambalo limejengwa kwenye neno alidondoke ovyo. Lina uwezo mkubwa sana. Msikilize huyu. Amepata maarifa, kila siku anakiwasha. Anayatendea kazi. Kajaribu mzee kashindwa. Na Pasaka tuliposimama tukasema tuna njia, nimepata shuhuda nyingi za watu ambao wachawi wamekufa. Kila siku ananitumia pale na siwezi kutaja hapo. Yeye anasema baba askofu, mimi baba yangu kafa baada ya maombi yale. Mimi bibi yangu kafa. Baada ya maombi yale. Anasema mimi ndugu yangu kabisa kafa. Juzi nimepata ni message sema ndugu yangu kafa maombi ya Pasaka. Tuliwapa option mbili tu alichosema huyo. Uokoke ama safari. Sasa huyu kaamua aokoke. Maarifa, isogelee Harvest TV. Isogelee skrini, leta wagonjwa wako hapo, wasogee hapo. Wapate maarifa, wanaumwa, sio kupeleka niombee askofu, niwekee mikono. Kuna maarifa. Utatakiwa ujifunze, utoe sadaka. Waokoe wengine kwanza. Weka kwenye sadaka kwenye kapu la Harvest. Sadaka ina nguvu. Unapochangia wengine waokoke, Mungu anakuona, anasema Kornelio, sadaka zako zime. Usipeleke kwa madhabahu feki. Ukipeleka kule sadaka yako unavuna magonjwa. Kwa sababu shetani hana vitu vizuri. Ukimtumikia kama ulikuwa mchawi, anakupa nyama za, unamletea damu, anakuambia nawe piga glasi. Sawa sawa? Unamtumikia, beba maiti, unatoa kona moja hadi hakuna vitu vizuri, ni magonjwa tu. Ndio maana hata ukimtumikia anakupa magonjwa. Sawa sawa? Anaenda kuzini, anamtumikia, anampa ukimwi. Sawa sawa? Anaenda kwa mganga, anapewa majini. Majini si vitu vizuri. Ukiona umeyabeba unayo, ujue kuna siku watakuja watoto kutoka uvunguni kama sisimizi. Tunataka dawa. Tunataka dawa. Utasikia watu wacheka kama panya. Lakini umeyaleta mwenyewe kwa kudanganya kwamba peleka mafuta haya weka uvunguni. Baadaye watakugeuka. Shetani hana jambo zuri hata kidogo, anakudanganya tu. Amina. Anafanya nini? Mtu mmoja anasema, Baba Askofu, nilikwenda kwenye maombi. Walipoenda kwenye maombi hao, maana hao sasa unajua mataifa elimu ya Biblia hawana kabisa. Wao wanachojua mchungaji, wanafikiri kila mtu ni mchungaji. Maombi kila mahali ni uwezo wa kupambanua hatuna. Shida ulizo nazo unaenda kokote. Akaenda kwa mchungaji akamwambia, sasa shida yako ni 1 2 3. Lete hela. Alikwenda kastaff, akaambiwa chukua ile hela tuje tuiombee. Tunataka tufanye maombi mazito. Wakapeleka hela zake kama ulivyo. Ukishadanganywa na ibilisi unafanya nini? Unadanganywa tu. Kapeleka pale mezani, wakaletwa hao manabii wa uongo, wakasema fumba macho, maombi yana usifumbue mpaka tutakapokuambia, tuko kwenye shughuli. Yule mama na ujinga wake kafumba macho. Maombi yakaendelea, mziki ukawekwa, wale watu wakachukua zile hela zote kwenye mabegi, wakaondoka. Mama anaendelea kuomba, hakuna kufumbua macho. Akaachiwa redio inalia, yeye amefumba macho, asifumbue macho. Anafikiri wale jamaa wapo mpaka jioni, miguu imechoka. Akasema sasa ngoja nivunje masharti nifumbue. Hamna mchungaji, hamna hela.
Lakini wanadanganya watu. Ukipeleka pesa huko utaugua, biashara yako utafunga, mambo yako yatakwisha. Ukinunua maji ya jamaa kwenye maduka, unanunua mikosi, unanunua laana, utafanikiwa. Ni kitambo kidogo tu utakuwa maskini kabisa. Kama ni baa utafunga, kama ni chochote utafunga, kama ni kazi zote utafunga. Shetani hawezi kukupa baraka kwa sababu hana store yake na magonjwa tu. Na mawakala wa shetani wachungaji wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Hawako kukusaidia kwenda mbinguni. Ndio maana hawakuhubiri habari ya dhambi, hawakuhubiri habari ya jehanamu, hawakuhubiri habari ya mbingu. Wao wanachokuhubiri ni mafuta na maji, nunua mafuta na maji utaponya, tukutabirie, tukuonyeshe. Na watu wengi wanataka kutabiriwa, mwisho wa siku wanakuwa maskini kama shetani alivyo maskini. Amina. Sasa njia rahisi ya kupona ni kuokoka, ni kutubu dhambi, ni kumtumikia Mungu. Ukishaokoka ishii hapo, inabidi upate mafunzo, uelewe sadaka ni nini, uelewe sadaka Mungu hailazimishwi, haipangwi, ni hiari yako. Lakini Mungu akisema ni wakati wa sadaka, nyanyuka utoe kitu fulani, ni kwa faida yako. Mungu ni tajiri, hahitaji sadaka yoyote, ila ametupa shamba ili tubarikiwe. Kila mtu mwenye shamba katika dunia ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yake. Anayekupa mbegu umekuja nazo kutoka tumboni mwa mamako, unazikuta Mungu anakupa, alafu anakuambia zipande. Anayeleta mvua ni nani? Anayebadilisha mazao yakawa mahindi ni nani? Kwa hiyo kumbe anatupa tupande ili maisha yetu na mambo ya kiroho likewise. Ukipewa mbegu ile fedha anakupa Mungu, anasema panda. Cha msingi utafute madhabahu. Ukipanda kwenye milima, ukipanda kwenye lami, ukipanda kwenye makorongo, hutavuna chochote. Lazima utafute fertile soil, mahali penye udongo mzuri ambapo neno la Mungu linahubiriwa, watu wanaokolewa. Wale roho za watu zile kama ulivyoziona hapa harvest, ndio furaha ya Mungu. Malaika wanasimama, wanashangilia, sio kazi nyingine yote. Tuvune roho, ndicho Mungu anachotaka. Sio Bwana asifiwe, sio kucheza. Kuna malaika kule mbinguni wanaimba vizuri sana kuliko mtu yote hapo. Kwa hiyo kuimba sio issue, ni vitu vidogo vidogo sana, ni kama vile unafagia ofisi kwenye halmashauri. Mshahara wake ni mdogo mdogo tu. Lakini kwenye dunia kuna dhahabu, fedha na vitu gani? Kwa hiyo almasi, lazima roho moja ndio dhahabu ambayo Mungu anaitaka. Sasa watu wanatumika utumishi mdogo mdogo wakati kuna utumishi mkubwa. Kwa hiyo sasa wewe huwezi kwenda kushuhudia. Huwezi kwenda Canada ukamleta, huwezi kwenda Amerika ukaleta mtu. Watu kutoka Amerika, kutoka Canada wakaja hapa ni kazi ndogo. Wanatoka Bujumbura wanakuja hapa ni kazi ndogo. Wanatoka huko mahali sijui umetoka wapi wewe? Na Manyere, Tunduru, Njombe, Kongo, ni kazi ndogo. Wewe huwezi kwenda, TV inaenda. Wewe huwezi kuhubiri, askofu anahubiri. Sasa tumshike mikono, tumsaidie. Hiki ninachosema ndio Mungu amesema. Utasikia Mungu mwingine. Ukiacha haya basi maisha yako yatabaki hapo. Na Mungu ashughulike na wewe tena, anaangalia na wengine sasa. Ndio maana natafuta wengine, kwa sababu sisi amesema mara nyingi tunasikia lakini hatutendei kazi. Unaweza kuchanga kwenye harusi, unaweza kuchanga kwenye mialiko ya kwenda kumvalia gauni mwali, unaweza kuchanga kwenye vikao, lakini si kanisani. Kweli si kweli? Kwa hiyo Mungu anasema hao mchungaji askofu, usihangaike nao, umekuwa kama wimbo mzuri kwao. Tafuta watu wako nje watakuja kufanya. Namshukuru mtu mmoja hapa amepledge, sitamtaja. Amesema mimi nilivyoona wale watu 250 wanaokoka pale kwa J Harvest na bishop unalia milioni 6 kipindi umechangisha, mimi naangalia ikatoka milioni 1,700,000, nitangaza niliochanga mara ya kwanza milioni 1,700,000, mara ya pili 500,000, tumepata milioni 2, tunadaiwa milioni 4 plus. Akasema mimi mwezi wa 8 nitalipa milioni 8.
Yesu. Yesu.
Amen. Nafikiri hata mmechoka kushangilia. Wala sasa hivi hamjui mshangilie kipi kizuri kipi kibaya. Kushachoka akili, mahali ambapo unapaswa ushangilie ushangilie, mahali ambapo hapana maana ndio unafanya nini? Umechoka. Lakini ukiambiwa uende ukale, hapana endelea, unaendelea uko hivyo kama mlenda. Si bora ukale ukakalale tu. Mmoja ameona wale watu Kutoka Rwere akasema, baba askofu, mimi mwezi ujao natoa milioni 1. Tumeanza kupata watu ambao wanaelewa sasa. Hao watu lazima watabarikiwa. Lazima watainuliwa. Huwezi kupanda kwa Yesu ukawa kitupu. Hata ukipitia ugumu sasa, lakini kuna siku Mungu atasema leo sadaka zako nimezikumbuka. Na huu maskini toka. Migogoro hii ya magomvi magomvi na kule lako toka. Maradhi haya mwachie mtu huyu. Kama anaweza kufanya hivi kwa ufalme wangu, wewe umefanya nini? Kazi yako unaharibu ufalme wangu. Mwache mwanamke huyu. Mwache mwanaume huyu. Wachawi kama hawakuwezi tena. Lakini unaambiwa changia harvest, uwezi. Nenda kashuhudie, uwezi. Nenda kafanye kazi ya Mungu, uwezi. Ila ukiambiwa harusi unachanga. Mshike jirani yako mwizi, wewe unamtumikia Mungu kweli? Yesu. Sasa sikilizeni. Huyu baba amekuwa mchawi miaka mingapi?
Miaka 53 sasa.
53 sasa. Umekaa kwenye makanisa bado mchawi. Na unawaroga.
Nawaroga.
Unaangalia mule mwenye vipaji unampelekea Lucifer.
Kisa kutokuonekana tu nguvu ya Mungu hamna.
Okay, nguvu ya Mungu ikiwa mna unabeba tu.
Anabeba tu.
Hao wanaocheza cheza dance hao ndio kabisa.
Hao mbona wao wenyewe Hamna kitu hapo.
Ni wepesi. Hamna kitu hao.
Hamna kitu.
Ulikuwa unabeba tu.
Kubeba tu.
Kingine alichoongea baba wakati amekiri sasa, ameamua kuacha uchawi. Akasema kwa kuwa ligange mimi ndo nimeokoka, hakuna kutenda kuzuia hii kazi hapa Kanaani.
Okay.
Hawataweza, na mkoa wa Ruvuma lazima watu wataokoka. Alizungumza yeye.
Alizungumza kwa sababu ndio alikuwa anashikilia mkoa.
Yes. Yes.
Basi wewe dhahabu na fedha zinakuja. Ukishamshinda, ngoja, ukishamshinda Nebukadnezar tulijifunza kusoma. Basi dhahabu na fedha zinakuja. Kwa hiyo hata kama kumuokoa mtu kwa miaka 50 anatokea shetani ni jambo dogo. Alipoangalia harvest imepenya, wewe ungeambiwa ukamleta huyo, ungeweza? Sasa kwa nini usichangie harvest? Kwa nini una akili ukaona mahali pa kuwekeza ni wachungaji, mahali pa kuwekeza ni hapo. Mmoja amenishauri vizuri, sema baba askofu, una uchungu na watu, lakini sisi tunaomba utuwekee namba hapo, turushe direct, hakuna cha kupita kwa mchungaji wala nani, turushe moja kwa, tukianza kupeleka zikusanywe tutachelewa. Na mimi nimemkubalia kwamba kuanzia leo rusha moja kwa, ikitoka sadaka insani wakiweka haya, wasipoweka namba tunaziona hapo, una haja gani ya kuchelewa? Rusha direct. Amina. Umeona tu umegusa, usisubiri. Ziko namba 3, Airtel rusha moja kwa moja, zikiruka zinakwenda kwa muhusika. Yuko hapo. Yuko huko anatazama naye anirusha vipindi. Zinaenda kule. Si hatuna tunachotafuta. Ukichanga hela mimi sishiki hela. Ukipeleka kote sishiki hela. Nafanya tu kupitisha kwenda kule kwa sababu bado shughuli ni kubwa, tunataka dunia iokoke. Tunataka kwenda kukata kichwa cha pweza. Kwenda kwenye vyombo vyote vya habari. Ukituni radio ni Harvest. Ukienda ukifungua hii ni Harvest. Utakimbilia wapi? Tunataka kwenda Star Times, hata dunia nzima iende Star Times. Watu waone. Bado tuna maono makubwa, tunakwama hapa kwenye eneo la fedha. Na shetani analijua kwamba wajamaa nikiwaachia fedha wananimaliza. Ndio maana nafunga funga mioyo hapa, nafunga funga mioyo hapa. Hii kazi ya kiachia matajiri wanaimaliza siku moja. Sasa wale Mungu asichotaka wanakuwa matajiri duniani, wanakuwa matajiri. Akasema hapana, nyinyi mfungwe kabisa, msiwe na macho ya kuona. Muwe na hela duniani tu, lakini mbinguni msiwe na kitu. Hawa maskini wa dunia hawa ndio niwaambie watoe ili wawe matajiri wa kesho. Sasa sisi ambao hatuna kitu, ndio Mungu anataka kile ulicho nacho upande, ulicho nacho upande. Mambo yakipinduka unakuwa bosi, unakuwa na nyumba na mahali pazuri pa kukaa. Hatuna tunachoweza kupeleka isipokuwa roho za watu. Amina. Kwa hiyo wanangu, ukiona baba anahimiza kutoa, si kwamba anataka pesa. Hapana, mimi Mungu alishanipa mpaka sasa, sijui cha kufanya katika dunia. Ninachosubiri ni kuhakikisha roho za watu zinaokolewa. Si mtu kinialika kwamba naenda kula nyama, nyama nakula mpaka zimetoka pwani. Unialiki sio naenda kunywa mijuisi, hiyo ndio kabisa sitaki kusikia. Suti kila siku nabadilisha mpaka zingine zimejaa hivi, naamua kuzigawa. Utaniambia nini? Kutembea nimetembea huko dunia nzima. Sasa nimebakisha nini?
Roho moja iokolewe.
Nikijitahidi hata kufanya kazi zingine zote ninazokusanya kusanya, iwe ni nini na nini, nataka niwekeze hapa. Pale wanapokwama mimi na boost na kisha kwamba channel ya Harvest haipoi. Haitulii, haikwami, ni shetani anaikwamisha kila leo. Na nyinyi waombaji, mwe mnasikiliza maneno ya askofu mkuu mpate ramani. Tukisema tunahitaji watu wafunguliwe, maombi yenu ni hayo. Unalia, Bwana fungua watu watakaobeba huduma hii. Bwana fungua watu ambao watamsupport mtumishi wako. Sisi tutakuwa nyuma yake, tutamnua mikono yake hata akichoka, tutaweka mawe tumshike aendelee. Namshukuru huyu anapenda, tunamuombea James, tunamuombea Right. Hawa ndio shetani akishindwa kwa baba kwa mama anashambulia wale. Unajua akipita kule sasa yule atamhumiliate babake, atamtesa babake, atamtesa babake. Kwa hiyo atapewa mzigo, atakuwa kila saa mwanangu, ufanya hiki mwanangu. Huyu anakuwa kama jiwe. Kwa sababu amesharogwa au ameshafanya vile, anavuta bangi, anafanya vile. Ndio maana lazima uombee familia. Akishindwa anapita kwa familia inayomuhusu, extended family. Nako anapita kwa sababu wako ndani ya kanisa. Wanamuhusu mchungaji, tukiweka huyu mtu akawa jiwe, hawezi kumfukuza, labda ni ndugu yake, anaua huduma ama umfukuze. Lakini ukimkuta kama mimi ngangari ni ndugu yangu, nakutimua immediately. Mara moja tu, hata kama ni mwanangu. Kama usikii, nishakulewa umefika hapo, kwa heri. Pambana na jangwa ufike Kanaani. Mimi nitasimamia, hakuna mtu akuua huduma hii. Naisimamia. Bora niteseke, nitaendelea kukuombea, lakini uko nje nimekutoa ndani ya kanisa. Alafu nakuombea mwili wako uadhibiwe, roho, na mimi ndio nimekuzaa. Muulizeni mama mkwe hapa Felista, nilimtimua, nilimkemea ofisini. Ni mamangu mkwe, lakini nikiwa pale nabadilika, niko kwenye kilinge. Mganga akishaingia kwenye linge angalie mtu mwingine yote. Amina, amina. Ili kwa sababu hakuna kingine, msipofanya hii kazi mnakufa, mnaenda motoni. Hakuna kazi yenye thamani kama hii. Kazi zote hazina maana. Ni vyakula vyakula tu, mwisho unakufa. Kitakachokufanya ung'ae ni hiki kazi. Hii ina thamani kuliko kuwa mbunge. Nashangaa hata askofu mtume anagombania ubunge. Mchungaji wa Kanaani usigombanie ubunge wala udiwani. Achana navyo kabisa, havina maana yote. Tafuta roho za watu tu. Hawa watu wanaokufa wabunge, mawaziri wanaokufa, marais wanaokufa, wakiwa kule hawa marais kama hawajaokoka ni masikini. Matajiri hao wakifa hawajaokoka ni masikini, na kila siku wanalia ndugu zao mliobaki duniani okoke. Sasa matajiri wengi Mungu amewafunga kabisa, kwa sababu huwezi ukang'aa hapa ukawa na utajiri hapo na maisha mazuri, alafu tena ukafunuliwa neno la Mungu ukatoa ukawa na maisha mazuri wapi? Waitwao ndugu zangu si wengi. Mmoja mmoja anaweza akafunuliwa, lakini wengi hawafunuliwi. Masikini wengi Mungu anawaokoa, anataka turithi uzima, tukae mbinguni. Na mbinguni utaona masikini wote wa dunia ndio watakuwa item, waliofunuliwa wale. Ukienda kuhubiri, anayeokoka wa kwanza ni tajiri, diwani anakuja, mkuu wa polisi anakuja. Hata ukimpelekea TV chumbani kwake anaangalia, anaweza kupenda akasuka kidogo, baadaye akasema cheo changu je, nikiokoka napenda kwenda pale. Sasa mimi ni waziri pale, nikienda itakuwaje? Mimi ni mbunge. Kwa vile vitu vinamshika, mwisho anakungua, anarudi nyuma, anaacha imani kwa ajili ya cheo, mwisho wa siku anaenda motoni. Herode alikuwa kwenye position ya kwenda mbinguni. Herode alisema mimi sioni hatia juu ya mtu huyu. Walipomwambia utakuwa rafiki yake Kaisari, utakuwa rais, utakuwa mfalme, akafanyaje? Akanawa, akatoa taraka kwamba msulubisheni, niache waziri, niache ubunge, niache kuwa afisa wa polisi, sulubisha huyo. Ndivyo walivyo matajiri wote duniani. Anaweza kuwa anataka, lakini kuna kitu kinamvuta. Anaweza kuwa anapenda askari polisi, lakini kuna kitu. Mwanajeshi huyo anaangalia, si kwamba waangalie, lakini kuna kitu, cheo changu, vitu vyangu, uchawi wangu, ilizi zangu, nitatoka. Maana amepandishwa cheo pale kwa sababu ya ilizi. Sasa ukiokoka ilizi ile inatakiwa uichome. Mbunge huyu anaangalia, aliyoko benki anaangalia, lakini cheo changu hivi nikiokoka itakuwaje? Yaani anaanza kuangalia kwanza dignity yake, hadhi yake ikoje. Unayenitazama sana, wakati ni sasa. Hivi vyeo mlivyo navyo mtajuta. Maisha mlio nayo mtajuta. Mwanadamu ni udongo na udongoni.
Unanitazama kwa TV, kwa Harvest ukiwa Amerika. Amerika ni kitu cha muda sana. Maisha yako umechoka. Miaka unayotembea jangwani imekaribia kabisa kufika mwisho. Maisha yako yamekaribia kabisa kufika mwisho. Stuka, jiponye mlimani. Unapohubiriwa leo habari ya mawigi, vua, hata kama ni kiongozi wa kanisa, achana kabisa. Uwezi, mtu mmoja ametupa usemi mzuri hapa. Ukienda wale unatamani dini yako, dhehebu lako kwa sababu ya vile vyeo vyako. Ukweli unauona lakini cheo kama Herode vile. Ukweli unaujua lakini cheo. Sasa ukiwaza kuacha cheo, ukijaribu kuwageuza ndani mwako mule ili wageuke angalau ubaki na cheo chako, wanakuita mwenda wazimu. Mmoja akasema huwezi kusukuma gari ukiwa ndani, shuka. Sawa sawa. Ukiwa nje sasa ndio unalisukuma. Ukiwa hapo ndio unasema nimekuwa kwenye kanisa fulani, nimejaribu kuwageuza hawataki kusikia, nimeshuka. Pale ndio unalisukuma, wale wanashuka, kumbe ulishaenda huko, gari linaanza kuwaka. Leo tuna watu huko nasikia wameacha kabisa, wamesikiza habari ya ubatizo, walikuwa na kwenye dini fulani hawataki kubatizwa, wakasema sasa watu wangu wataondoka kama nisipobatiza. Akawapeleka baharini, akawabatiza wote. Kapiga hatua kwa sababu kasikia ni uamsho. Mwingine akasema sasa tuunyoe mawigi wote humu ndani, tuache kabisa, ili wasiondoke watu wako, mchungaji ugeuke. Usipogeuka wanakuacha hao. Simama, utobaki na wachache, wengine waache waende mahali pengine. Wabaki na watano au kaa nao. Lakini ukikaa sadaka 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 zitakusaidia nini? Tangu ule sadaka mpaka leo umepata nini? Hakuna ulichofanya. Kazi ya Mungu inakufa, unabaki na sadaka tu, mwisho ndani kuna baki wachawi watupu, waongo watupu, wazinifu watupu. Unaonekana unaongoza kanisa, kumbe unaongoza manyasi tu. Simama juu ya kweli, simamia kweli, hubiri kweli, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, zungumza Injili ya kufa kama kuangamia. Piga kelele kama kuangamia na niangamie, anasema Esther. Herode, amini Mordekai anamwambia Esther, nenda kwa mfalme kama kuangamia na ufanye nini? Na uangamie, lakini okoa taifa lako la Kiyahudi. Usifikiri kwenye umalikia utakaa hapo. Usipofanya wokovu leo, Mungu atafanya wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe utasalimika. Esther malikia ikabidi avue taji aende kwa Ahasuero kama kufa, na bahati nzuri alipoamua kufa, Ahasuero akamwonyesha fimbo ya dhahabu, akapata kibali, akamwambia zungumza haja yako na shida yako upewe sasa hivi. Akasema huyo Hamani mtesi wangu ameandaa silaha kuua Wayahudi wote, kufanya mauaji ya kimbali. Mfalme, ikikupendeza naomba kesho na Hamani naye aje hapo athibitishe haya. Akasema amefanyaje Hamani? Anataka kuwaua, ngoja kesho. Akamuita kwenye harusi. Wakati malkia anasema haya, Hamani kaona ameumbuka, akanyanyuka kwenda kuomba msamaha, anamwangukia malkia miguuni, anashika gauni lake. Mfalme akasema unataka kumbaka mke wangu mbele yangu? Akusema maelezo mengine. Alivyosema hivyo, mfalme akisema hivyo, askari wakamchukua wakaenda kumtundika kwenye mti. Miujiza double double, miujiza double double. Yani akili ya mfalme imebadilika. Unaomba msamaha, unaonekana umekosea. Ni wachungaji mnaelewa kilichofanyika hapo asubuhi. Ukiomba msamaha inaonekana umefanya nini? Umekosea, mambo yamebadilika. Haleluya. Lakini ukitaka kufanikiwa lazima ujitoe, ungue moto. Ujitoe ufe. Ujitoe, uache dunia, uambie na watoto wajue unakufa. Uachane na mambo ya upendo. Kuna mtu anapenda watoto kuliko kumpenda Mungu. Mungu amekupa watoto, unaweza kununua kinanda cha watoto. Usifanye kazi ya Mungu. Kanisani ukapeleka 50,000, mtoto akamlea kinanda cha milioni 7. Kweli si kweli? Na unafanya birthday ya mtoto kwa milioni 2, kanisani unapeleka 5,000. Kweli si kweli? Unavaa gauni la milioni 50, unavaa gauni la milioni, unavaa gauni la 50,000, unashuka nywele za 300,000 lakini mpaka milioni. Kanisani unapeleka $1, $5. Halafu unakaa ni manyimbo nyimbo tu. Unaimbaje? Nisaidieni, unaimbaje? Yes, mnaimbaje? Mbona mjisi waimbaje? Hamjui hata kuimba hapa kabisa. Hamjui kusaidia huduma, mmekaa mnakuja kuimba baadaye mkinyanyua mkaonekana magauni ndio mnaimba vizuri.
Mseme Bwana Yesu. Unafanya hivi kabisa. Hivyo vitu havisaidii chochote hivi, yani ni vitu vya ajabu sana. Ndio unafika mara unacheza kucheza dance ni rahisi kabisa. Kanisa zima lote linaweza kucheza dance dakika moja tu. Ukiambia kucheza unakata viuno, unaruka juu, unakata viuno, yani huko ni rahisi. Mwambie kutoa, huwezi kuona mtu anatoka mbele. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa mtumishi huyu ameokoka. Amejaribu kuroga Kanaani ikashindikana. Hebu ngoja kidogo, njoo wewe kitoto wewe. Wewe na wewe ulikuja kuroga pia. Alikuwaje wewe? Hebu tupe maelezo mazuri.
Huyu mtoto yani kazi yake kubwa ilikuwa ni kuteka nyota. Anasema hivi kwa upande wa nyota, anasema hivi, mtoto anapozaliwa duniani, huyu chumba yake ina mitambo mikubwa kule Bahari Nyeusi.
Kwa alikokuwa
Ana mitambo ya kuwahesabu wote wanaovaa mapodozi, wanaotumia maji na mafuta. Sasa ule mtambo, anasema mtoto anapozaliwa duniani kuna nyota fulani inajitokeza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ana macho, alikuwa na macho kwa huku nyuma.
Okay.
Anayachomoa, anayavaa. Anaisoma ile nyota ina kipawa gani.
Anaiskani.
Anaiskani. Akishaiskani, ana mtambo fulani anaubeba, anaupiga nyota, anapiga mwanga ile nyota, inamuonyesha kipawa cha yule mtoto. Yule mtoto anasema hivi, kabla hujazaliwa duniani, Mungu tumboni anakufungashia furushi lako lote. Kwa hiyo unapokuja duniani, unakuja na furushi lako lote. Kama ni ajira, kama ni utajiri, kama ni cheo, unakuja navyo. Kwa hiyo anapozaliwa duniani tu wanaanza kutafuta jinsi ya kuteka kile kipawa. Kwa anaweza anasema njia mojawapo ya kukiteka, mtoto anapozaliwa duniani wakampaka wanja vile vitoto vidogo, wakavipaka wanja au rangi, au wakavipeleka kwa waganga kuvizindika, hapo hapo tunamnyang'anya kipawa cha Mungu alichopewa. Alafu sisi tunampa cha kwetu cha umaskini. Anasema kisha ichokuwa, maana huyu yani nyota alionayo ni Lucifer, nyota aliyokuwa nayo ya mbinguni, huyu anayo ana kama ya yeye hapa duniani. Kwa ndo maana huyu anadhaminiwa kwa sababu ya nyota alionayo. Yeye haui, ila alimuua mdogo wake ili akamilishe tambiko. Kwa hiyo yeye haui, anatuma machifu, wachawi wadogo wadogo, wakubwa. Yeye kazi yake ni kupokea taarifa na kumpelekea Lucifer. Kwa ile chumba alionayo Bahari Nyeusi, anasema kuna mtambo. Ule mtambo yeye akikaa kwenye mtambo anavunja hii mikono, inatokezea mikono ya chuma. Alafu anavunja kidole kinakuwa ni remote kama mouse ya kuchezesha haraka, maana hii mikono ya uchawi inachelewa. Kwa hiyo inabidi ajue kila ripoti iliyotokea duniani na kila mtoto aliyezaliwa na kila aliyejipamba. Anasema kwa upande wa kujipamba, yani kazi kubwa yake, anasema kwanza shetani anawaambia Yesu yuko karibia kurudi. Kwa hiyo mfanye haraka, muhakikishe mnawateka wachungaji wote wayakoseshe makanisa. Anasema mchungaji, ukiruhusu mapambo kanisani ukayafundisha, hakuna shida, Mungu anaangalia mwili. Wao wanakuchukua. Anasema kuna maktaba Bahari Nyeusi ya kuwafunga wachungaji na washirika. Anasema anakuchukua, wanakuweka kwenye boksi, wanakuandikia shtaka, uliwapoteza kondoo, wanakuweka hapo. Alafu kila atakayevaa pambo kwa sababu ukumkemea, mtambo huyu kwenye mtambo analetewa jina na kosa lako. Huyu yuko Tanzania amejipaka rangi. Yeye anatoa anaandika kwenye kitabu. Alafu anakupanga kwa pembeni ya mchungaji wako aliyekosesha. Anasema mchungaji, wale wote anaowakosesha kuhusu mapambo, wote wanampangia pembeni yake. Mchungaji anashtaka la kukosesha kondoo, alafu washirika wanashtaka la kuvaa bidhaa zao. Kwa hiyo wanampangia, anasema kuna msururu, yani wachungaji wana misururu mikubwa, tulisha wapangia watu wao waliowapoteza.
Kwa hiyo ni wanaandaa mashtaka.
Wanaandaa mashtaka yeye.
Wanaandaa mafaili ili waende mahakamani.
Wako wanaandaa mashtaka Mahakamani. Anasema mtu anapojipamba duniani, mtu yani siku hiyo umejikirimu, yani siku hiyo umeanza kirimu, wanaichukua ngozi yako. Alafu wanakuvalisha kinyago. Alafu watu wanaona ni mwili wako. Alafu naona unajiona ni mwili wako, lakini ni kinyago, ngozi yako waliiteka. Alafu siku ukiweka dawa, au ukasuka rasta, siku hiyo kichwa chako wanakiteka, wanakuvalisha kichwa cha kinyago cha dragon.
Dragon.
Ndio maana wakisuka yanatokea yale manyoka, kwa sababu wanasuka juu ya kinyago ambacho ni dragon. Kwa hiyo siku unayojipamba kule mtambo wake unamletea jina na kosa. Yaani wote duniani ni kazi ya huyu. Ukivaa suruali mtambo unamletea jina, anatoa anaandika kwenye kitabu, anatoa mikono ya chuma ili afanye haraka.
Kwa sababu wao wanajua Biblia vizuri, vile vifungo wanavielewa vizuri. Sisi duniani mchungaji unaongea kumuelesha mtu kifungo, anaondoka hajui chochote. Hawa Biblia nzima iko hapo. Wanaandaa hati ya mashtaka. Kila mchungaji atashtakiwa, kondoo atashtakiwa, ngoja mambo yageuke, kila binadamu atatetemeka. Atakumbuka yote aliyokuwa anaambiwa asikie. Hakuna kwa ni kilio na kusaga. Mnayasikia haya, mnaona ni hadithi nyinyi mtazama kwenye TV, lakini iko siku. Mimi sina hatia juu yenu. Sina hatia juu ya mtu yote. Washirika wangu wamejitahidi kuchangia tupeleke TV bure. TV ikikufikia hii, kuna watu wamelipa gharama. We paid the price ili wewe upate kuhudumiwa. Na bado uko nyumbani unaangalia, unasema anadanganya. Watu kwani ulokole ni kule tu. Yesu wanasema, wanajua Yesu anakaribia. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, anasema tuliona nyota yake. Wanaona wao, wanaskani, wanaona nyota kila unakozaliwa unakuja na unang'aa na vipaji vyako, wanaviona. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alipofanya vita na shetani akamtupa wapi? Kwa hiyo yuko kuzimu, anatazama kila mtu anayekuja. Wewe unatoka mbinguni mpaka uwe mtoto, unatoka mbinguni unaunganikwa, unaletwa. Ukiletwa tu nyota yako inakuja, ni aina gani? Hawa wakiskani wanaanza kudanganya tangu ukiwa, wanamdanganya mamako akutoe tangu ukiwa mdogo, mpeleke mahali fulani, mpeleke kwenye mizimu. Kama huyu bwana anapeleka kwenye mizimu usiku masaa 12 anatembea, anaenda kulishwa vile, anapewa vitu. Wameharibu nyota yake moja kwa moja, wanaichukua wanampa nyota yao ya kimaskini isiyong'aa. Amina. Wanaibaje vipaji hao?
Hawa anasema hivi, mfano akitokea mtu amezaliwa na kipaji kikubwa duniani, labda ni cha wachungaji, hasa wachungaji na matajiri wanavipenda sana.
Labda ni wachungaji, wanaibaje vipaji?
Anasema wakiteka ile nyota, yani ile kipaji chako kinakuja kimebeba maisha yako tangu unazaliwa mpaka unakufa.
Okay.
Kwa hiyo huyu anakiteka, anakipeleka kwa shetani. Shetani akishakipata kipaji cha mtu mmoja mkubwa kinaweza kuwagawia mafrimasoni hata 100. Ndio maana kazi ya shetani ina kasi sana, hata 100. Anasema wachungaji wote ambao anasema kuna wakati mwingine wakija kuiba vile vipaji inashindikana, kwa sababu labda wazazi hawajawaingiza kwenye mambo ya ushetani na nini watoto wao. Anasema baadaye wakisha kuchungulia wakakujua una kipaji kikubwa, wanaanza kukutembelea taratibu, wanakutembelea, wanakutembelea, wanakusoma. Kama una tamaa ya pesa, hapo ndipo wanapitia. Anasema kama una tamaa ya pesa, tunakupiga mwanga kifuani upande mmoja wa moyo. Tukisha kupiga wanakuskani pale ulipo, wanakuskani, alafu anakuja kunongonezea masikioni.
Tunakusikana.
Ukitumia maji na mafuta kanisa litaongezeka. Ukihubiri injili nyepesi utajaza watu haraka, yani utakuwa mtu mkubwa. Ile tu mawazo yako yakikubali, wanakutupia mshale, wana mshale. Yani yakikubali sasa, yani yale mawazo ukiyakubali, sawa, inabidi sasa upokee. Kwa hiyo wanakupiga kwa mshale. Ule mshale alikuwa huyu, ile taji ile ndio ilikuwa inabeba mshale huo, alafu na ule mwanga wa kumpiga yule mchungaji. Kwa hiyo wakikutembea kaona umekubali, wanakupiga ule mshale. Wakisha kupiga ule mshale, ina maana inabidi upokee sasa. Upokee saa hiyo kwamba nimeamua sasa inabidi niende. Wanakuchukua, wanakupeleka kuzimu. Wanakupandikizia roho yao. Labda kama ni ya mafuta na maji, alafu wanakurudisha duniani. Wewe mwenyewe unajipeleka kwenda kununua. Wakisha, alafu anasema sio kwamba wote wanaenda kuzimu kuchukua kusaini mikataba. Wengine hawa wanawapa maagent duniani ambao wana vipaji walishawateka, wanawapa hivyo vifaa waje duniani.
Kwa hiyo hata mawakala wa kuuza maji ni sehemu ya vitu hivyo. Mawakala wa kuuza maji, kule kuna duka, kule kuna duka, ni hawa.
Ni wao, ni hawa.
Fanya hadithi kwa fupi. Walishawahi kuja kushambulia Kanani hao?
Walikuwa wanaogopa.
Walikuwa wanaogopa.
Angalia siku nienda pale Kanani kama. Ile siku pale Kanani wakaanza kadogo, kakini kanawaka moto.
Kanisa linawaka moto.
Ndio. Ni wakuja na majeti wangu wakabaki pale barabarani. Wakaanza kuniuliza, eti unaenda kufanyaje? Nikamwambia mimi naenda. Akasema wewe baki, na mimi naenda. Nikaenda. Mara kwanza nikaenda. Siku ya pili nikaishiwa nguvu kidogo. Ile siku ya tatu nikafika nikaishiwa mazima.
Naona umekuja kuzungumza.
Shalom kanisa. Mara ya kwanza kabisa, kwanza namshukuru Mungu. Nilikuwa napita pita YouTube nikakutana na Robert TV. Nikawa nafuatilia maombi ya kuangusha ngome. Japo nilikuwa tayari nimeokoka, nipo kwenye makanisa. Lakini lile kanisa lililokuwa nasali, yule askofu kwa shamkamata kwa sababu ile kanisa wanavaa suruali, wanavaa mawigi. Kwa hiyo alikuwa ashamkamata. Umeona? Ili waweze kunikamata mimi kwa sababu walikuwa wanataka kunikamata mimi, waniandika kwenye kitabu chao. Nilikuwa situmii mawigi, situmii chochote. Mamangu alikuwa anataka kuniua mimi na mtoto niliye naye tumboni. Na alishawahi kuua mtoto mmoja. Na baba yake akataka kumuua. Sasa nikawa nafuatilia mimi, nafuatilia yale maombi ya kuangusha ngome. Nikawa nikifika nyumbani usiku, nilikuwa sifahamu sasa kama mwanangu ni mchawi. Nikifika usiku nyumbani nikitoka kazini kwangu na usiku saa 4 saa 5 nasimama najiungamanisha na yale maombi, naanza kuomba. Nikakazana kuomba. Kabla wiki haijaisha, nilianza Jumatatu. Imefika Ijumaa nikakazana kuomba mpaka nikawa naomba hadi saa 8 saa 9 naamka naomba. Huyu akana nikisimama kuomba kabisa, nikikazana kuomba, huyu anatafuna sana, anasaga meno. Anasaga sana meno. Nikajiuliza huyu ana shida gani? Nikisimama kuomba tena nikikazana kuomba anasaga tena meno. Nikasema ngoja nimwamshe. Nikamwamsha. Nikamwambia wewe una shida gani? Mbona unasaga sana meno? Nikikazana kuomba, amka uombe. Si unajua kuomba? Aka anaomba lakini hivyo kama ana usingizi. Kumbe ni wakala wa kuzimu. Sijui. Sasa nikawa nikitoka kazini nikiwa nafanya shughuli zangu pale nyumbani, akawa anachukua simu yangu, anaangalia zile shuhuda na yale maombi, akiangalia zile shuhuda saa nyingine anakuwa anacheka. Namuuliza unacheka nini? Mbona vitu hapa havichekeshi? Hapo ni maombi tu. Anacheka akasema, huyu anacheka. Wale wachawi ambao walikuwa wanatoa ushuhuda, anacheka. Hata huyu, hata huyu anacheka. Baadaye nikakazana kuwa naomba, najiungamanisha nayo maombi, naomba, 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 naomba. Baadaye nikasema hili kanisa linaonekana lina nguvu. Maana tangu nilivyoanza kuomba mara ya kwanza kabisa kusimama kuomba, kujiungamanisha na maombi. Siku ya kwanza nisimama kuomba, nikaona nyoka akasimama mbele yangu kama anataka kuning'ata. Nikajiuliza nimekosea wapi? Nikasimama kuomba rehema. Siku ya pili nikasimama kuomba, nikaona skeleton zimejaa ndani, mifupa.
Mifupa.
Nikaomba rehema tena, nikasema Mungu, kama kuna mahali nimekosea naomba unirehemu. Kwa nini mimi kila ninaposimama naona vizuizi? Kumbe yule nyoka ni yule aliyekuwa anakaa kichwani. Zile skeleton, huyu kwenye ulimwengu wa roho haonekani hivi, anavaa mwili wa skeleton, mwili wa mifupa.
Mwili wa mifupa.
Ndio alikuwa anashindana na zile roho sasa. Baadaye nikachukua hatua. Kuna dada mmoja nilikuwa nafahamiana naye, nikamtafuta nikamwambia kuna kanisa hapa nimeona linaonekana lina nguvu. Sasa hivi mambo yangu mimi naona kama yanakufa, biashara zangu zinaharibika. Sioni ninachokifanya, na kanisa ninaenda na maombi nafanya.
Ngoja, asante sana. Ngoja kidogo. Mambo ni mengi. Wote wakiongea tutatoka asubuhi hapa. Tuendelee, tuendelee. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, watu ni wengi. Sasa sikiliza, kwa mfano wauza maji na mafuta alikuwa na waskani au ni watu wake hao?
Yani wale wanaouza mafuta na maji
Zile nyota za zile walipewa zile nyota.
walikuwa wanazikamata nyota zao, wanawafanya mawakala wao na wanasambaza mafuta na maji. Kwa hiyo yule mchungaji nilipokuwa nasali mimi, yule askofu anasema kwamba bibi yake Ambaye ni mama yangu mimi mzazi. Cheo chake ni mkuu wa giza, mkuu wa anga, ambaye huwa anazuia maombi ya watakatifu, ndo aliyempa uchawi na kumuingiza kwenye uchawi yeye. Mimi nilijifungua, yeye ni mtoto wa kwanza, ni lango. Nilijifungua mtoto wa pili mapacha. Nikiwa leba, mamangu alichukua mtoto mmoja akiwa mzima akaondoka naye, nikiwa sijitambui. Akaondoka naye akasema kwamba amefariki. Wakaondoka naye akiwa huyo akiwa na miaka 2. Kumbe walipofika ndani, yeye alishikishwa hivi na mkuki, akaambiwa akamtoboa hapa kifuani, akamtoboa mdogo wake.
Mdogo wake.
Ndipo akatawazwa kuwa mchawi. Akawa nikabakiza mtoto mmoja. Yule mtoto mmoja wakawa wanashindana naye, lakini wakawa hamwezi. Anasema kwamba kusudi la kushindwa kumuua yule mtoto mwingine na kufanikiwa kushindwa kuniua mimi, na sasa hivi na mtoto mwingine tumboni na mwingine nilijifungua na miaka 2. Walikuwa wananipandia magonjwa, washailipa sumu sana mama yangu kuanzia nikiwa tumboni mwake. Amejaribu kuniua kashindwa. Kajaribu kuitoa mimba kashindwa. Kajaribu kuniua kashindwa. Kajaribu kunipa sumu kashindwa. Kila mbinu alizokuwa anajaribu akawa anashindwa. Mpaka nilipoingia kwenye wokovu ndio akawa ameshindwa kabisa. Kwa hiyo aliua, afanikiwa kuua yule mtoto mmoja kwa sababu nilikuwa sijaingia kwenye wokovu. Kwa hiyo baada ya kufariki mtoto mmoja nikaingia kwenye wokovu. Nilipoingia kwenye wokovu, kwa hiyo ile nguvu ya Mungu ikawa inanilinda, na kusudi la Mungu mimi kuniruhusu mimi nikuishi na kunilinda kote huko ni kwamba ameweka kusudi, kwa sababu mama yangu ni mchawi sana. Amewaangusha watumishi wengi, ameangusha makanisa mengi, amewakamata watu wengi na kuwaingiza kuzimu watu wengi sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu kuniacha mimi niishi ni kwamba nimebeba watumishi ndani yangu, na kusudi la Mungu wale watumishi waje waangushe zile ngome za mama yangu, kwa sababu kitengo alichonacho yeye mama yangu ni kikubwa sana. Kwa hiyo ndo akaamua kunipa uzao huo wa watumishi. Huyu alipewa hiyo nyota ili aje asapoti watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu, na sio kumsapoti shetani.
Shetani akamwahi.
Ndiyo.
Umesikia maneno hayo? Kumbe ukiwa tumboni shetani anakusikana. Ukiwa tumboni Mungu amekupa baraka zote. Amina. Ukizubazubaa ukakataa kuokoka anachukua, unakuwa maskini maisha yako yote. Kwa hiyo maskini mwingine tulio nao waliiba nyota zetu mapema. Umaskini sio wa kupangwa, sio wa Mungu, ulipewa baraka ile umeibiwa. Kile unachofanya kiende. Kile unapooa mnaachana. Kile unapoolewa mwanaume mwenye hela baada mnakutimua. Kile unapofanya vile mnaenda kule kwenye ndoa mnagombana. Kipaji chako kimefanya nini? Unauza, unaweza kuchukua mtaji wa milioni 100 ukarudi zero kabisa. Wamebeba kipaji. Wanaiona nyota ya Kanani inafanya nini?
Inawaka. Anasema hivi, japo anaogopa kusema kwamba makongamano yalikuwa yakianza kama saizi, kabla ya mwezi mmoja walikuwa wanatuma wachawi wanakuja hapa kwenye hili eneo na kwenye mabarabara, kwenye belia wanaweka watu wao ili kuzuia watu wasije, kwa sababu kule jinsi mlivyokuja hapa kwenye kongamano, mnavyokanyaga, mnavyoomba, kule shetani anachanganyikiwa, anasema toa, toa maboksi yao.
Kwenye kongamano hili. Okay. Njia.
Kama kuna mtu hapa alifungiwa kule kuzimu, shetani anasema toa fulani, tupa huko, tupa huko, tupa huko, tupa fulani, tupa huko, tupa huko, tupa huko.
Yesu. Amen.
Kwa hiyo mnavyosimama hapa sasa hivi kuomba, mnakanyaga na kupiga. Kama wewe jina lako liko kule kuzimu lilifungiwa, kama ulikuwa kwenye makanisa ya kilokole ambao wanavaa mapambo, wanavaa mawigi, na wale wote walikuwa wanavaa mawigi kwenye makanisa na wameokoka, siku ukifa tu wenyewe wana kitabu cha mashtaka yako na wanatumia Biblia kukushtaki.
Kwa hiyo hata kama ni mtakatifu wewe, una matendo yako ni mema, kila kitu unaenda katika mapenzi ya Mungu. Kama unatumia bidhaa zao, siku ikifika ya kufa wenyewe wanajua. Kwa hiyo wanaenda wanasimama langoni, anazuia, anasema kwamba alitumia bidhaa zetu. Wanakushtaki. Kwa hiyo unakuwa una kizuizi. Mungu anaondoka, wao wanakuchukua. Hapo hapo langoni anakuja dragon mwenye vile vitu vyake. Kama uko unapaka yani hii rangi ya mdomo hii, zile ni damu za watu, za ndugu zenu waliokuwa wanakufa kwenye ajali. Anavuta ule mdomo, anaungoa, unakuwa unatoka damu na unasukumwa motoni. Kuzimu ile ya kwanza.
Jamani, mnasikia? Maana kuna kuzimu. Uko anakukamata mdomo huu, anakuvuta unamfuata. Sawa sawa? Mdomo unanyoka mpaka huko. Kwa sababu akisema anakuja na mashtaka, unatakiwa uende mbinguni. Lakini kuna faili kama unavyoona mahakamani za dunia na mbinguni ndivyo hivyo. Washtaki hao polisi kule mbinguni wako washtaki mashetani. Mahakama za mbinguni zipo, kuna mahakama na jaji mkuu ni Yesu, Chief Judge. Sasa akinani ukienda wewe, kitabu kinaangaliwa, mashtaka yote yanaangaliwa. Kama ulivaa hereni, maana nywele ni zile za kwako, masikio ni yale ya kwako ambayo hujaongeza. Yaani mwili wako uwe natural. Ukiweka vitu vya ziada kinaandikwa kwa sababu ni vya kwake. Kwa hiyo akisema anavaa wigi huyu, picha yako inaonekana ulivyokuwa unavaa wigi. Unapita huyo anakuja na mawigi ameshika mkononi. Aliyavaa haya. Hizi ni mali zetu. Hizi Mungu hakuzitengeneza. Huyu alinunua kwetu kwa gharama, hizi hapa. Utajitetea nini wewe? Utalia kilio cha mbwa. Umeokoka kote lakini nywele zinakufelisha. Kuna mtu anasema nywele tu. Kwani Mungu anaangalia suruali tu jamani? Wokovu si wa moyoni. Mashetani wanajua kuliko wewe. Maana unatakiwa ukiangalia kitabu cha hukumu kifate. Wakisema zaka, shetani anaijua. Wakisema sadaka, shetani anaijua vizuri. Kwa hiyo unapoambiwa suruali, mwanamke asivae mavazi, hiyo ni hukumu tayari, shetani anaijua vizuri sana. Kwa hiyo ukisema mbona wanawake wanavaa suruali alafu wanaingia rohoni wanabubujika, si Yesu alishasema kwa jina langu mtatoa pepo, watafanya nini? Lakini nitawaambia siwajui mimi, nitawakana pia. Kwa hiyo kulia kwa mtu kwenye TV akalia akanena kwa lugha sio issue. Uangalie kitabu, usiangalie ndoto. Amina. Usiangalie angalie mandoto, liangalie sheria. Sheria itakayokuhukumu ni Biblia. Tafuta madhabahu ambayo inafundisha Biblia, ukae chini. Jifunze pale kitabu kwa kitabu, andiko kwa andiko. Jitahidi kulifuata kila kipengele. Ukikataa, shetani hatakutoa ndani ya kanisa, lakini anasema nakusubiri, utakuja tu. Kwa hiyo wengi watasaga meno, maaskofu, wachungaji, kutakuwa na foleni kubwa, vilio vikubwa sana. Kwa fuata kila neno, usiwe mwizi wa zaka, usiweke wigi, usiweke mikorogo, usivae suruali. Fuata neno la Mungu. Ukiambiwa sadaka, kile kidogo ulicho nacho, Mungu anataka uwe tajiri, fanya. Baada ya muda Mungu ataondoa umaskini wako wote. Kama nyota yako iliibiwa, inarudi. Amekuja bibi mmoja ofisini hapa, anasema baba askofu, mimi nakuangalia kwa kwenye TV. Nilimwambia mwanangu huyu anayesema changia watu waokoke, sina kitu, lakini naomba 100,000 hii mpelekee. Mwambie roho za watu zifanye nini? Yule atapata share. Mungu hata mhukumu, anasema ulifanya kazi yangu na nilikuwa njaa. Sisi hatutoi. Bibi kizee yuko ndani anatoa Biharamulo. Yule mama kutoka Biharamulo, hebu njoo kidogo hapa kwanza. Sijui jina lako naye. Yule mama mhusika yuko wapi? Njoo wewe mwenyewe. Kimbia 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 kama askari.
Yesu. Yesu.
Sogea. Huyu ana mamake yupo huko. Yuko katikati, hata asiposimama usimsumbue. Huyu ni mtoto wake. Alikuwa makanisa ya kiroho, lakini anatazama nini? Hebu tueleze mwalimu. Wewe ni mwalimu, ni mtu gani?
Kwa majina yangu ninaitwa Zensiana Pastori Bunyabe. Kabila langu ni Msukuma Mnyantuzu. Mimi ni mkuu wa shule Shule ya sekondari Katahoka, wilaya ya Biharamulo. Siku moja nimetoka shuleni, mama yangu akaniambia, mwanangu, hebu angalia hii TV ya Harvest. Nikakaa pale, lakini nikamwambia mama, tulikuwa tumeshaacha kwa sababu kila tunapoangalia hizi TV za watumishi wa Mungu kuna utapeli mwingi, wengi ni manabii wa uongo, tunaona hamna kitu mle, kwa hiyo huwa hatuziangalii. Akaniambia angalia. Nikakaa pale kama dakika 10, nikaangalia kama 20, nikaona kuna vitu ambavyo ni vizuri. Nikaendelea kuangalia. Kesho yake nikaenda shuleni, nilivyorudi tena nikaangalia Harvest TV. Nikaona basi ina mtumishi wa Mungu Robert anahubiri neno la Mungu, amenyosha lula. Nikampenda sana. Siku ya tatu nikasema kwamba mimi hii injili, huyu mtumishi wa Mungu, hiki mimi ndio ninachotaka. Hii injili mimi ndio naitaka kila siku. Na nilikuwa ninafunga na kuomba. Mimi ninaabudu kanisa la TAG. Nilikuwa nafunga na kuomba, namwambia Mungu kwa kuugua hawa manabii wa uongo wanashangiliwa na watu wengi sana ulimwengu mzima kwenye TV wakati wanapotosha. Mungu, hebu tuinulie mtu ambaye atasimama na neno la Yesu Kristo wa Nazareti, na sisi tukaichangia roho za watu zikaokolewe.
Yesu, Yesu,
Amen. Ndio.
Kwa hiyo mama yangu alivyoniambia angalia, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikasema mimi huyu mtumishi wa Mungu ndio namtaka. Nimekuwa nikiabudu kanisa la EAGT miaka 12. Wachungaji wananiambia, madam, wewe inabidi tukuwekee mikono wewe mchungaji. Nakataa. Kitu kwa kinasababisha nikatae, nilikuwa naona mambo ndivyo sivyo, mimi sivyo nilivyojifunza Kristo. Nakataa kabisa kuwa mchungaji. Lakini nilivyomaliza degree yangu ya kwanza, nilimwambia Mungu, nilivyomaliza degree yangu ya kwanza nilimwambia Mungu, mimi nimemaliza degree yangu ya kwanza hii, nitakachokifanya ni kukutumikia wewe tu katika roho na kweli. Sasa nikawa nashangaa, naona injili watumishi wa Mungu wanaipeleka ndivyo sivyo. Mimi nimeokoka, ilikuwepo mwaka 1997 kama mtumishi wa Mungu aliyetuhubiri wa Uganda,
Rwanda.
wa Rwanda 97, na mimi nimeokoka 97 Mwanza. Bado nipo binti kabisa. Sasa mimi injili niliyopokea sio hii ya sasa hivi ya utapeli utapeli. Mimi nataka injili ya mtumishi wa Mungu Robert anavyonyoshwa, na mimi naitaka hiyo.
Yesu, Yesu.
Amen. Ndio.
Nilikuwa naitafuta sana injili hii. Nikamwona mtumishi wa Mungu. Nilikuwa naitafuta sana injili hii. Nikamwona mtumishi wa Mungu Harvest TV anahubiri injili ya Yesu. Nikasema mimi ni hapa. Ndio maana nimekuja na mama yangu. Ndani ya siku 3 tu nilimkubali mtumishi wa Mungu. Na walivyosema kwamba watumishi wa Mungu ambao wako tayari kuifanya kazi ya Mungu waje mahali hapa. Yaani mimi nilikuwa tayari siku nyingi, lakini nilikuwa sijaipata madhabahu sahihi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa mtumishi wa Mungu Robert. Yaani moyo wangu umefunguka, nimekuwa wazi. Yaani sasa hivi nakwenda kutumika. Na ukisoma kitabu cha Yeremia 60, Yeremia 60 ile sura ya 60 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Isaya 60:1, neno la Mungu linasema, Isaya 60:1, neno la Mungu jamani linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mwanamke uliyekuja kwenye kongamano hili, unapotoka hapa, ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru imetuijia kupitia kwa mchungaji Robert Harvest TV. Tunakwenda kuangaza, kusimama na ile kweli, kumhubiri Yesu Kristo Mnazareti peke yake. Hatutaki injili nyingine nyingine Na mke wake akakuta mtumishi wa Mungu anahubiri ubarikiwe, upate nyumba, nikuombee upate gari. Yule mwanaume akamwambia mke wake ni mzungu, let's go, there is no God here. Njoo tuondoke hapa, hamna Mungu.
Sawa sawa.
Yesu. Yesu.
Amen. Anataka injili iliyo alichonifurahisha, ana uchungu anapoona makanisa ya uongo yamejaza watu. Walokole hamna, wana ma TV tu lakini hawazungumzi chochote. Musa wetu ni Kanaani. Tuna nyanyuka uangaze. Nyanyuka uangaze. Nyanyuka ukomboe watu.
Yesu. Yesu.
Amen. Tunakwenda kukomboa kizazi hiki. Tunakwenda kukomboa wa Kenya. Tunakwenda kukomboa Tanzania. Tunaenda kukomboa Burundi. Tunakomboa Rwanda. Tunakomboa Uganda. Tunakata kichwa cha pweza. Tunakata kichwa cha pweza. Kata. Kata. Manabii wa uongo.